Haya, ndio viongozi wetu. Leo imekuwa ni mchezo wa mchongoano kati ya kiongozi mmoja hadi mwingine. Ni maneno ya kuhuzunisha sana kwa viongozi wa haiba kama ile. Ni kupasha mengine, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewaonya Wakenya dhidi ya viongozi wanaoeneza siasa za chuki na uchochezi, akisema siasa zile zimepitwa na wakati katika siasa za taifa hili. Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Meru, Kindiki amewataka wananchi kupuuza uchochezi na siasa gonganishi, akisisitiza kuwa Wakenya wanafahamu tofauti kati ya ahadi, vitendo na uongozi wa kusema na kutenda. Victor Kayanda anaarifu.
Katika harakati za kuwarai wenyeji wa eneo la Mlima Kenya kuunga mkono serikali kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alirejea katika ngome yake ya kaunti ya Meru. Akiwa katika ziara hiyo ambapo alikagua miradi ya barabara eneo la Mtarakwa na Ngusishi na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu eneo la Timau. Kindiki amewakashifu viongozi wa upinzani ambao wanadai wanaeneza uhasama miongoni mwa Wakenya badala ya kuonyesha rekodi yao ya maendeleo.
Hawa majamaa marafiki zetu ambao wanatuletea kisirani hapa na matusi, mimi nawauliza hivi, wao sio malaika, hawajatoka mbinguni. Wao ni watu tunajua, na wao wamekuwa na viti kubwa katika serikali. Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa madeputy rais kama fireman hapo nyuma. Mimi nataka kuwauliza, siku ile walikuwa na mamlaka kama hii niko nayo saa hii, siku ile walikuwa kwa kiti, siku ile walikuwa kwa kirauni, walikuja hapa kutuletea barabara?
Muko tayari? Muko tayari kupigania serikali yenu? Hebu nione kama mko tayari kupigania serikali yenu. Maendeleo itakuja na matusi. Maendeleo itakuja hapa na kuitana majina.
Kindiki akiwakumbusha wenyeji wa Mlima Kenya kuwa fimbo ya mbali haiwezi kuua nyoka.
Wale ndugu zangu wengine wanatuambia tusipatie Ruto second term, tupatie mtu mwingine ambaye atafanya 10 years, sisi tukingojea. Mimi nawauliza hivi, niulize nisiulize? Kati ya kungojea mwaka 5 na miaka 10, si afadhali miaka 5 kidogo ama namna gani jameni?
Marafiki wetu waliweza kutembea hapa Meru, lakini nikajaribu kusikiza kile ambacho wamekuja nacho hapa, lakini sikuweza kupata kitu. Lakini leo hii mimi nina furaha nyingi sana kwako wewe kufika hapa Meru ukiwa unaleta maendeleo na pia kukagua maendeleo.
Naibu Rais ameahidi kukabiliana na viongozi hao wa upinzani katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao.
Dawa ya hawa watu ni mimi. Tulienda pale Mbeere North, kulikuwa na by election, wakakuja na hiyo kiherehere, wakakuja na hiyo kimbelembele, ati ho, tumekuja kufunga hoteli, ho, hii dunia sisi ndio kusema. Wakati kura imefika, nikawatangazia, nikawaambia, my friends, next Thursday, next Thursday tutamalizana na nyinyi.
Ameendelea kupigia debe utendakazi wa serikali ya kitaifa akiwataka wakazi wa eneo hilo kushirikiana na serikali ili kunufaika zaidi na miradi ya maendeleo. Victor Kayanda, Undugu TV.